Mashosti zangu mashabiki, kuna kitu kingine nataka niambie baadhi ya kina mama wale ambao wameshakata tamaa. Kuna baadhi ya kina mama ukiwaangalia kabisa wamekata tamaa wa miaka 45, 50. Hata iwe 60, ndugu yangu, mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Eh? You supposed to love yourself, guys. Jipende. Usijishushi thamani eti kisa age. Why? Kwa nini ndugu zangu? Usikati tamaa. Wanawake wengi wameshakata tamaa miaka 40, mtu kishachoka kachina. Ndugu zangu, lazima ujishike mazingira mazuri. Wewe ndiye wewe. Usijifananishi na kitu chochote, wala usioni watu wanasema umezeeka, umekuwa, tena ukafata maneno ya watu ukajiachia, ukachaka, ukachina. Hao hao ndo watakucheka na hao ndo watafurahia shida zako na ziki zako wakati zitakufanana. Sababu mtu ukiishi kwenye shida afu ukajifananisha shida, unafanana shida kweli. Ndugu zangu, kina mama, msikati tamaa, haijalishi una miaka 50, 60, waume wako kama unajiamini inshallah. Wanaume wapo tu ambayo wanajielewa. Kama pia nao unajielewa na una love yourself, unajipenda, una respect yourself. Waume wapo hata ukiwa na miaka 60. Usijali maneno ya watu. That is just talking nonsense and rubbish. Tunaishi kwa ajili yetu na Mola wetu, sio kwa ajili ya watu wengine. Jipende mwenyewe. Msikati tamaa kina mama, especially single mom. Don't lose the hope. Focus yourself. Love your body. Love yourself. Focus to look the money, guys. Be beautiful anytime, any day. You understand? You still woman, even if you have the 60 years, you still woman, even if you have 50. You can get the man who can respect you, who can respect your kids, who can respect yourself. You understand? Don't lose the hope because about the people talking too much. That is nothing. It's like rubbish. You understand? Love yourself. Mashosti zangu mashabiki, kuna kitu kingine nataka niambie baadhi ya kina mama wale ambao wameshakata tamaa. Kuna baadhi ya kina mama ukiwaangalia kabisa wamekata tamaa wa miaka 45, 50. Hata iwe 60, ndugu yangu, mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Eh? You supposed to love yourself, guys. Jipende. Usijishushi thamani eti kisa age. Why? Kwa nini ndugu zangu? Usikati tamaa. Wanawake wengi wameshakata tamaa miaka 40, mtu kishachoka kachina. Ndugu zangu, lazima ujishike mazingira mazuri. Wewe ndiye wewe. Usijifananishi na kitu chochote, wala usioni watu wanasema umezeeka, umekuwa, tena ukafata maneno ya watu ukajiachia, ukachaka, ukachina. Hao hao ndo watakucheka na hao ndo watafurahia shida zako na ziki zako wakati zitakufanana. Sababu mtu ukiishi kwenye shida afu ukajifananisha shida, unafanana shida kweli. Ndugu zangu, kina mama, msikati tamaa, haijalishi una miaka 50, 60, waume wako kama unajiamini inshallah. Wanaume wapo tu ambayo wanajielewa. Kama pia nao unajielewa na una love yourself, unajipenda, una respect yourself. Waume wapo hata ukiwa na miaka 60. Usijali maneno ya watu. That is just talking nonsense and rubbish. Tunaishi kwa ajili yetu na Mola wetu, sio kwa ajili ya watu wengine. Jipende mwenyewe. Msikati tamaa kina mama, especially single mom. Don't lose the hope. Focus yourself. Love your body. Love yourself. Focus to look the money, guys. Be beautiful anytime, any day. You understand? You still woman, even if you have the 60 years, you still woman, even if you have 50. You can get the man who can respect you, who can respect your kids, who can respect yourself. You understand? Don't lose the hope because about the people talking too much. That is nothing. It's like rubbish. You understand? Love yourself.